Guys, kuna watu hawaelewi kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kinachoendelea kiko hivi. Ilikuwa ni usiku wa juu, yani kuamkia juzi. Walikuwa wamepanda live Pitida, Mariati na Badigelinana. Wakawa wananiongelea mimi. Kipindi hicho mimi siko live. Wakaniongelea vibaya sana sana sana. Ukiangalia huyo Pitida nilikuwa naongea naye WhatsApp na cheka naye, sina shida naye. Sasa kwa nini apande live ambayo ya watu wanamtukana na ananiongelea shit? Sikupenda. Nikamwambia dada ni mnafiki, ni mnafiki, ni mnafiki. Kwenye majibizano kati yangu mimi na yeye, maana yeye ndo alianza kwenye hiyo live. Kwenye majibizano tukajibizana tukajibizana. Akasema sitaki kuongea naye, nataka nikupige. Umeona? Mimi nikamwambia mimi sipo, mimi nipo huku Tegeta, uelewe? Akamwambia mtu anayepajua kwangu ambaye ni Badigelinana amlete. Kweli walikuja saa 9 usiku hapa. Walipokuja saa 9 usiku hapa akanikuta mimi sipo, akafanya fujo hapo. Majirani zangu walisikia. Kesho asubuhi majirani wangu wapigia simu. Watu wamekuja hapo usiku wamefanya fujo, hebu rudi. Nikarudi. Nikapitia kituo cha polisi nikatoa taarifa. Nikaja hapa nyumbani. Fika nyumbani nikaambiwa kweli kuna watu walikuja, nikasema sawa. Walivyoona niko nyumbani niko live, wakafunga tena safari ambayo ni juzi hiyo mchana, wakaja mpaka hapa saa 9. Mimi geti nilikuwa nimeliacha wazi kwa sababu kuna bodaboda kuna vitu walileta. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeacha geti wazi, wakavamia wakaingia hadi ndani kwangu, ambaye ni Pitida, Viviloma, kuna dada mwingine ambaye simfahamu hivyo na kijana mmoja wa kiume. Wakavamia, walipovamia wakafanya fujo, walipofanya fujo Pitida akawasha gari akakimbia na Viviloma, akawaacha watu hao wawili ambao walikuja nao ambao ni wa kike na wa kiume. Alivyoacha watu wakasema tuendeni kituoni, ndio tukaenda kituoni, tukaenda huko kituoni. Kesi iko kituoni inaendelea. Jamani, huku TikTok tunacharadhana, tunabaruzana, tunagombana. Na muda mwingine mnanianza wenyewe. Ila kwa sababu mimi nina damu mbaya, naonekana mimi ni mkorofi. Mnanianza wenyewe. Kitendo cha Pitida kutoka Kivule kuja Madale, yaani ni kitu ambacho amefanya, yani amekusudia. Na yeye ndo alionianza, sio mimi. Na hisi mnaelewa hicho kitu. Mimi na Pitida tushagombanaga huko nyuma. Kila mtu akachukua mstari wake na wewe akachukua mstari wake. Nyuma huko kitambo. Lakini hapa katikati, hapa juzi kanianza mwenyewe. Kwa Pitida, Viviloma, Badiganana ndio walioelekeza hapa. Wakaja wakafanya fujo, wakaingia hadi ndani, wakafanya fujo, wakakimbia. Na viatu wakaacha. Kwa wawili walikuwa kituoni, sijajua kama wametoka. Kesi ipo kituoni. Mungu akijalia tutaenda mahakamani tujue kinaendelea nini. Mambo ya wao kina Gimane kina nani wanatukanana, wanagombana, wanamalizana kwa hakuna mtu anayefuata mwenzie kwake. Ila kwa sababu mna akili ya kipumbavu, Lady Nana hapa viala vya mafuta mmekuja kwangu, maana Lady Nana ndio waliotumia la mafuta. Na walipofika hapa wakawa wananirekodi. Wamerekodi, wamemtumia Lady Nana. Lady Nana akamwambia nawatumia hela nyingine. Kwa hiyo Lady Nana ndio waliowatuma Pitida, Viviloma na wengine hao wawili. Kwa hiyo ndio kinachoendelea. Sawa eh? Mimi sio shida kupigwa, kufanyaje sio shida, kwa sababu wamenishtukiza nilikuwa ndani kwangu wakafanya fujo. Sio shida, haina shida. Ila sheria itafuata mkondo wake. Hii sheria sio ya mtu, hii sheria na watu wote na haki itatendeka. Nimemaliza.
Yule asipopigwa pigwa hivi hatuacha mdomo.
Nataka nitengeneze.
Yaani yule akiwatukana piga, akiwatukana piga, yani hivyo.
Ngoja wawadanganye, mkapigwe na mawe natania na
Apigwi yule. Yaani mawe kweli ukienda na kukimbiza na mawe. Ila nguvu ana kamdomo.
nakuja.
Nitoe location kama najiamini, mimi naishi Kivule.
Ya huku muje tu mwenyewe na hamu ya kupigana na hasira ya simu imepasuka.
Mimi naishi Kivule. Sawa, mimi kwangu hamna mtu ambaye hapajui. Mtu yoyote anapajua. Sijui mnaelewa. Na hapa nipo kwenye sheli ya Kivule. You know? Kigali changu kinajulikana.
Wakifika pale tu wataona pale
Mimi naishi Kivule. Anayetaka kunipiga aje. Mimi nimempiga mtu kwa sababu kanitukana. Je, wewe utanipiga kwa ajili gani? Kigali au kiberiti? Ndio hicho hicho kimenifanya jana nimekimbia. Ningekuwa na bodaboda.
ungepata ajali.
Ningekuwa na bodaboda ingekuwaje? Eh? Hicho hicho kigali nimekimbia. Nimekimbia nacho. Hicho hicho kiberiti nimekimbia nacho.
Unahangaika hata kuwajibu kigari,
Na bado. Eh?
nasema unahangaika hata kuwajibu wanaosema kigari, kigari.
Ni changu.
Kwanza nalinga. Naonekana demu nina kigari, eh? Umu tu ni muhimu kapigwa, ni muhimu kabondwa, au sio? Gari kali sana mimi.